Swala la kushughulikia kero, malalamiko na mahitaji ya wananchi. Hicho ndicho mlichopelekewa kule. Sisi huku juu kazi yetu sisi ndio tumezalisha ile mipango mikubwa ya kitaifa na tunajua nini kinatakiwa kifanyike, na kwa maana hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha tunakusanya pesa ya kutosha na kuigawa kwenu mkaisimamie kuondosha shida za watu. Sasa hapa kuna maneno mengi sana. Na mimi nafurahi kwamba kati yenu hapo kuna watu wametoka maofisini wamekwenda field. Kule mnaiona hali halisi ilivyo. Wakati mmoja nikiwa Geita nikaongea na mdogo wangu Kayarara. Nikamuuliza, unaonaje babangu huku? Akanambia, mama, katika kitu ulichofanya cha maana kunileta huku. Maana nilipotoka chuo niliingia ofisini nikiwa na mathiori yangu yale ya chuoni kule. Kwa nilikuwa nafanya kazi kwa kubezi na theory za chuo. Lakini sasa niko field naona yanayotokea kule. Na ni kweli uko pale wewe unagusa moja kwa moja mioyo ya wananchi pale. Unamwangalia mwananchi machoni, shida yake ikuguse. Sio shida yako kwanza, shida za wananchi kwanza. Ndivyo tunavyoelekezwa. Kwa sisi huku juu tunachuma tunaleta huko na tunazileta kwa wingi. Uongo kweli? Yaani katika kipindi halmashauri, wilaya, mikoa imepata pesa nyingi ni kipindi hiki. Mpaka hiyo fedha inawatia batara wengine. Mnajua batara? Hamjui? Inawavimbisha kichwa hivi. Wanajiona wao ndo wao. Niifanyeje hii pesa? Mama analeta pesa mpaka inabaki. Hii hivyo kwa mnatafuta njia za kuzikwepesha kwepesha. Hiyo pesa imeletwa kutatua matatizo ya wananchi. Sasa kinachotokea ni nini? Kinachotokea, mmesifiwa hapa, kazi imefanyika vizuri. Waziri mkuu anasema kila akipita kazi ni nzuri, na mimi karibu nitapita nije nione kazi nzuri. Na watu wanaokuja huko wanasema kazi imefanyika vizuri. Kwa hiyo kazi nzuri imefanyika.